Watu wa Mauche, nataka kuambia tumebakisha kidogo kidogo sana, siku 45 peke yake, Kenya ibadilike. Nyinyi mtakuwa hapo mstari wa mbele ya kusema Kenya ibadilike. Mko tayari tupeleke hiki kimutu kiende mpaka Bondo? Mko tayari tuapishe William Ruto akuwe rais na Rigathi Gachagua akuwe makamu yake? Ni wangapi wako tayari? Nionyesheni kwa mkono. Mimi nataka kuhakikishia huko kwetu Mount Kenya, msijadanganywe, kura zote ni za William Samoei Ruto. Kaunti yangu ya Kiambu 1.3 million yote ni ya William Ruto. Hapa Nakuru tunataka 1.1 million tukiongozwa na Governor Susan Kihika na timu yote tuwekelee hapo. Yaani kama tukianza mchezo William atakuwa na 2.4. Hiki mtu kinaweza kutushinda kweli? Kuna vile inaweza kutushinda? Hata kama ni mbio ya miguu ya kukimbia, kuna vile huyu mtu anaweza kutufikia kweli? Kuna vile anaweza kutufikia? Kwa hivyo msidanganywe na porojo. Sawa sawa. Tutadawiri na tupunguze ya unga ikuje shilingi 90 kwa pakiti ya kilo 2. Tupunguze mafuta ya kupika, sawa sawa. Tupunguze mafuta ya gari, tupunguze fertilizer, sawa sawa. Yaani hii Kenya ya uhuru hakuna kitu inapatikana, sio mafuta ya petroli, sio mafuta ya kupika, sio maziwa, ni pombe peke yake iko mingi, hiyo ingine yote hakuna. Eh? Na ndio tunataka mtupatie nafasi baada ya siku 45 tubadilishe hii Kenya. Ni sawa sawa? Mauche mtaamuka mapema saa 2, kura yote ya Mauche ikiwe ndani. Na unajua tuna television hapa inaona. Hebu tuweke kwa heri baba, kwa heri baba, kwa heri, kwa heri baba, upumzike, upumzike na ule wajukuu yako. Sawa sawa. Na mimi mnipatie ruhusa huko Gatundu na yeye Uhuru vile ametufanya nimfungie huko na nifiche kufunguo. Nitamtoa kifunguo baada ya Ruto kutawala kwa miaka 10. Ni sawa sawa? Halafu hapa si mnajua huyu msichana wangu, si wakati ile mwingine nilikuja hapa Mauche nikasimama na yeye na nikaambia mpaka Wakikuyu wote na Wakale wote tupigie kura, na Wakisii na Wamasai. Amewafanyia kazi, mtamrudisha tena? Mtapatia Kathambi miaka ingine? Halafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kiuna, ati kazi yake ni kugonganisha wanaume, ni kugonganisha wananchi. Mtakataa porojo ya Kiuna ya kuleta fujo hapa, na ile mara nyingine inaitwa Lee Kinyanjui, mtakataa yeye pia, eh? Mtafukuza hao, mtachagua Susan Kihika ndio akuje afagie ile mafi ile ameacha hii Nakuru. Ni wangapi watachagua timu yetu ya William Ruto na Susan na Kathambi? Sawa sawa. Mungu awabariki na Mungu nitakuja tena hapa. Sawa sawa. Asante sana.
Mauche tunasikizana? Maneno iko sawa? Sasa si nyinyi wakulima, bei ya mbolea, mkitupigia kura na William Ruto, mwezi wa Disemba tutateremsha kutoka 6,000 mpaka 2,500. Tumekubaliana pia tutafanya mabadiliko. Wale police officers, nyinyi polisi mnisikize, mambo yenu nyinyi polisi tumepanga, na hao polisi msiwachukue vibaya. Hata hao wameumia vile mumeumia. Tangu Mwai Kibaki aende nyumbani, hao polisi hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu yao, lakini bei ya maisha, gharama ya maisha imekuwa ikiendelea. Ndio hao polisi wamepata matatizo, hata wengine wanajipiga risasi na kuumizana. Serikali ya William Ruto itaongezea polisi mshahara na marupurupu, pia hao wakae mzuri. Na hao polisi pia tumewaambia, tukiongeza nyinyi mshahara, nyinyi police officers, mkuwe waungwana na nyinyi mheshimu hao wananchi. Hii mambo ya kitu kitu kidogo muachane naye, na hao pia waweze kufanya biashara. Hii polisi tunataka kufanya mabadiliko ikuwe kama huko Amerikani. Huko Amerikani, na ndio itakuwa hapa. Polisi hawa wakikutana na wewe usiku, wanakuweka kwa Land Cruiser. Hapana peleka wewe Mauche Police Station, wanakupeleka nyumbani kwa bibi yako, wanawacha umefika.
Tumekubaliana? Mngetaka tusaidie hao polisi wapate mshahara na tuwajengee boarding school ya watoto wao, wawache kuhangaika. Na wale polisi wamesoma, wako na degree na diploma, wapewe mshahara inaambatana na masomo yao, ndio tutengeneze a professional police service ya kusaidia Wakenya. Tungetaka polisi wa Kenya wakuwe marafiki wa raia. Polisi wakuwe ni wa kulinda biashara, sio kutatiza biashara. Chini ya Fred Matiang'i na Karanja Kibicho, hao polisi wameumia, lakini hawezi ongea kwa sababu ni watu ya discipline, wanaweza chukuliwa hatua. Wameumia, they have suffered in silence. The time has come. The Kenya Kwanza government under the leadership of William Ruto will take care of our police officers and give dignity to their profession. Wanaishi manyumba ni kama wanyama, wanaishi manyumba, unakuta familia moja nyumba imewekwa shuka ndio inagawa nyumba hii na nyumba ile. Tutawajengea manyumba mazuri pia hao waishi kama binadamu, kwa sababu inatakikana namna hiyo. Hata hii machiefs wetu na assistant chiefs na assistant county commissioner, tunajua mnahangaishwa na Matiang'i ati mtafutie kitendawili kura na mtaki. Nyinyi mnyamaze tu, mkuwe werevu. Mkiambiwa msaidie kitendawili mnasema yes, yes, yes sir, yes sir, yes sir, lakini mnapiga kona kwa sababu nyinyi ni watu werevu. Tukiingia tutatengenezea nyinyi mshahara na mambo yenu. Hata wale wazee ya nyumba kumi na wale elders ya chiefs tutapanga mambo yao, wakuwa wakipata ka allowance kidogo, ndio pia wanasukuma maisha. Tumekubaliana? Mauche, tumekubaliana? Tumekubaliana? Wacha niulize ile swali yangu. Tariki ngapi? Mwezi gani? Masaa? Eh? Saa ngapi? Saa ngapi? Polisi tunauliza nyinyi, kwa sababu tumekuwa marafiki. Hiyo siku ya uchaguzi ile vijana watakuwa kwa cell, muwaachilie wapige kura, watajirudisha hata bila nyinyi kuchukua hawa. Tumekubaliana? Harambee!